Ya kunywa au ya kunyunyiza?
Ah, kuna siri zingine hazistahili za kuchoma.
Za kuchoma. Kwa hiyo unavyoichoma ukawa unaichoma huku unaimbia,
Nanuiza.
unanyunyiza ndani kwako.
Na kunena mwenyewe ndani ya moyo.
Kwa hiyo kama kumbe ungenena labda Hadija akose mguu mmoja angekosa kweli. Na umelisikia ambalo analisema Hadija matambo yake kwamba ana imani kabisa uliomfanyia hivyo ni wewe, na yeye atakuja kumziba sehemu za siri mwanao Salama ili mkose kabisa.
Kwamba sio mbaya apunguze kuingia shoti za kwenda chooni. Wala mkomoi wala nini. Kama mimi nimeweza kumfanyia yeye hivyo, yeye akimziba naona mimi nashindwa kuzibua. Ajipange asikurupuke. Mimi sio mama Salama yule wa mwanzo. Hii ni type nyingine.
Yeye ana maana kwamba akishamziba
Na wala wasizanie kama zamani eti napanda gari hapa naenda Sumbawanga. Wala sasa hivi ni kwamba hapa mjini.
hapa hapa mjini kwa unao wa kwako sasa hivi.
Yaani sina hata mambo mengi. Nikihama nimehama mkoa tu. Ambao situmii gharama kubwa, nauli laki si milioni mpaka nikakosa. Kuna hadi nauli 14,000 na ninafika, waja leo ondoka leo. Yaani nikiondoka hapa saa 11 saa 7 mchana nimerudi. Kwa hiyo awe makini, asijiachie.
Kwa saa 11 tupige hesabu ya haraka haraka, saa 11, saa 7 umerudi kutoka saa 11 mpaka saa 7 masaa 9. Ina maana unaenda manne unarudi manne nane, moja la huduma.
Tajua wewe.
Manne manne nane ni Msata hapo eh?
Msata. Waja leo ondoka leo Msata.
Au Mkata Tanga Tanga huko katikati katikati hapo.
Oh. Usitake ukaelekezwa mpaka vijiji babu, usinichoshe.
Nataka kujua kwa sababu kuna watu wanatusumbua sana mtaani, so nataka
Ukinisumbua nitafutie private.
kuna gharama?
Kuna kitu kinafanyika bila gharama. Kwamba zile dawa yule anaokota.
Labda kama mimi na usafiri wangu tunaenda tu moja kwa moja.
Kibosi. Wewe unaweka tu mafuta yako ya kutosha, si mambo ya kusoma kilomita tu.
Kuna gharama nyingine nitaenda kuongeza kule.
Ah, kwa kule unapoenda lazima utumie gharama, hamna dawa zinazotoka bure jamani.
Okay, moja kati ya kitu kingine ambacho kinaleta mkanganyiko ni kuhusiana na Mama Hadija. Mama Hadija mara baada ya kuweza kutokea hili swala na kuweza kuona mwanae amezibwa, ameoteshwa maumbile ya kiume, tumemwona akilia sana. Alafu tunamfahamu Mama Hadija ni mtu mmoja konki sana.
Hana hata ukonki, hana hata maajabu yoyote. Ana ujua huu na mimi na ujua ule. Sasa
Sasa kilichokuwa kinatusikitisha ni kulia kwake, na maana amesalenda, hana uwezo wa kuweza kumsafisha mwanae aweze kurudi vile, mpaka anabaki analia.
sitaki hata kujua habari zake.
Na kitu kingine tunajua kabisa yule mama ameokoka, lakini mara baada ya kumuona tu amesema atampeleka kwa mtaalamu ili aweze kupona.
Hapo napo ndo amuite Mungu.
Swali liko hapa Mama Salama, kwa nini ampeleke kwa mtaalamu ili aweze kupona? Ina maana
Hana imani na Mungu wake.
na kama akienda kanisani hawezi akadhuru ushirikina wako?
Ah, hilo ni yeye tu, kwani wote wanaologwa siku hapo wanaenda kufanya maombi. Sasa yeye hana imani na Mungu wake.
Kwa mfano ikatokea ana imani na kule anakuamini, akatia imani sana, haiwezi kakutikisa kidogo katika imani yako?
Aende. Hainitikisi chochote wala hainishtui sana sana, atamsaidia mwanae tu.
Sawa, kumsaidia mwanae ndio kupona, kuumia kwako.
Ndo ajue mimi nafanyaje sasa tena raundi ya pili.
Kwa hiyo kumbe umejipanga zaidi na zaidi.
Yaani,
Kwa nini msimwache tu yule kijana Juma akapata kupona kidogo, akapata kutulia? Kwa sababu kama mnamng'ang'ania,
hasa yeye Juma kama anataka kutulia angeenda kutafuta wanawake, kwani mtaa mzima wanawake hamna, akamuona Salama.
kuna Salama, kuna Hadija, afu wote wanatoka kwa mama ambao wana itikadi za kishirikina. Hamuoni kama namchanganya yule kijana?
Ndio nakwambie yeye au wengine ambao hawana itikadi za kishirikina hapa mtaani hajawaona. Mpaka akang'ang'ania wanetu
Moja kati ya maswali ya mwisho kuyauliza, nilikuwa ninadhani labda pengine nyie ambao mnashindana kumfanya hivyo, kwa nini msingeshindana kumtengeneza Juma atengeneze mapenzi ya kweli kwa wanenu, kulikoni hivi mnavyoshindana kuharibiana watoto?
kwamba waolewe mitala au
If possible itakuwa vizuri tu hata aolewe mitala, kwa sababu Juma ni Muislamu na dini yetu haikatai sisi mtu kuweza kuoa wake wawili.
hajaamua.
Kwa nini asingefanya hivyo?
Atakuwa hajaamua, apendi eka eka nao. Maana mimi wanawake wawili nao gharama. Uweze kuwavalisha vitu vinavyoendana. Uweze kuwalisha, uweze ukampa huyu ukampa dagaa ukampa nyama. Yaani wanatakiwa wale vitu vinavyoendana.
Lakini
Sasa anaweza?
Hadija anajiweza kwa sababu hela anayo, sidhani kama anategemea, labda kama mwanao ndo anapenda sana hela.
Uzuri mmoja, kipaji alichokuwa nacho Salama ndo kipaji alichokuwa nacho Hadija. Si unanielewa?
Kipaji gani?
Cha kusuka. Hata Salama ni msusi mzuri tu.
Kwa kumbe
Tena yeye ni professional, maana anafanya kazi kwenye saluni za viwango vya juu. Huyo Hadija anatafuta tibia mtaani kutafuta minywele michafu. Mwenzake anavaa mpaka barakoa kwa anaposukia, anaelewa hilo. Na akirudi jioni ana maziwa ya kutosha anakunywa.
Kwa hiyo ndio maana binti yetu anakohoa sana Hadija. Nikajua labda mmemloga naye.
Mambo mna anarogwa na nani kajiroga mwenye na minywele yake no, kutafuta TB live. We, sinchoshe mimi.
Mnamtrendisha. Sio kweli. Sio vizuri.
Wewe ndio unasema, mimi sitaki kujua. Wewe ndio umeanza kwa dada vua na mimi ndo nakuchiana.
Akikusikia.
Akinisikia kwa mfano ananifanyaje? Wewe ukiona.
Mama akikusikia.
Akanifanyaje labda?
Ni kadogo lakini kanajua.
Mavi.
Kata kupiga uchawi.
We. Ndio maana ana kazi ya kufa salama. Mbona mama yake hawamgusi?
Yeah? Unajua moja kati ya kitu ambacho ametuachia Hadija afu kimetuacha hoi, anatuambia Mama Salama bwana ameungua nywele kwa sababu ya kuzunguka kutafuta mitrendisho. Kuna habari ya ukweli hapo?
Hata si bora mimi niloungua nywele kuliko ni aso kunywa dawa kwa wakati. Maana dawa zake hazipangilii. Yeye muda wa kunywa dawa kashajiwekea saa 12. Anakaa na chupa anakunywa saa 7 usiku ili akitoka pale aende akaroge. Tayari anapoteza itikeli za dawa, ndio maana anakuwa na eka eka. Anaona enda jimu, jimu utaenda wewe. Hizo jimu za ajili jimu ya Kajala na nani uko na Harmonize, jimu utaiweza wewe?
Ah, hivi Kajala na Harmonize wana gym kumbe?
Watu wanaenda jimu yao wanatengeneza mishepo yao, wanatengeneza mimbavu nini? Wewe ukaenda jimu mwenyewe mwili wako ushajikondesha na mistress. Ah, wewe enda jimu unaenda kujipunguza nini? Ndio utafuta malazi yasiokuwa na maana.
Da. Mama Salama, hebu mzungumzie kidogo Hadija tunapoelekea kumaliza na maumbile yake haya.
Yaani yule bado. Na pale kitu alichopewa kapewa dude dudeni. Kama ni yani sababu mimi nilivyoelezewa. Kiukweli Hadija sijaonana naye, sitaki kuongea unafiki. Ila alionifanyia mimi maajabu, kanielezea information nzima. Jinsi atakavyomfanya na jinsi itakavyokuwa. Bwana anasikia kapoka shipa shipani.
Shipa, mimi nimeona mama.
Ndio nakwambia dude dudeni. Sasa lile bado. Aendelee kunengeneka, nitalivuta litafika mpaka kwenye magoti.
Ah, wewe. Mimi nimeliona lile Mama Salama.
Yeye atalitafutia kanga, atakuwa analifunga, analibebelea kama mtoto. Si unaelewa? Lidude likifika hapa yeye atakuwa analikombatia hivi tena.
Analikumbatia?
Hivi. Si unaelewa? Sasa yule kazi anayo. Lile trailer jamani mwambieni. Na anajua nikitoa hizi habari kwake zimefika.
Da.
Hadija take care. Mimi ndio Mama Salama.
Hadija.
Tena Mama Salama, Mama Salama OG.
Una mbambamba.
Chudani OG.
Chodan Magonga.
Hasa wewe unamfuatilia yule Chudani Junior, umeona kabisa familia yetu imejaa nyama.
Makodinda Mako stamina.
Mako stamina. Umeona familia yetu ilivyoumuka, kama tunakula amira. Ah, sisi watoto miili ya kwenda jimu. Wewe ukaenda jimu unatafuta kufia kwenye hizo jimu, watu wafungiwe jimu zao.
Okay, sawa sawa. Basi tukutane tena muda na wakati mwingine, see you baadaye bwana. Daga kuchanganya mafaa.